Na taarifa njema kwako. Tuna mtumishi wa Mungu anaitwa Oral Roberts. Yeye alikuwa mchungaji, alikuwa ni mchungaji ni Marekani miaka ya 90 huko nyuma kidogo.
Mm. Mm.
Yeye alitokewa na Yesu. Nikupe hiyo story, very good. Itamsaidia msikilizaji na mtazamaji wetu. Yeye alitokewa na Yesu.
Mm.
Alikuwa amelala na mke wake. The story anasema alikuwa amelala na mke wake. Then Yesu alimtokea akamwambia aende chumba kingine. So they went to talk because ni yeye na Yesu sasa.
Mm. Mm.
Sasa mwanamke amebaki huku kwanza kanuna. Yesu amemtokeaje peke yake? Mimi ameniachaje? You see? Kwa hiyo kitu kikao kinamuumiza.
I say.
Kwa nini? Yani Yesu kwa nini amtokee Oral peke yake? Kwani mimi hajaniona? Na wote tulikuwa tumelala hapa.
Mm. Ndio.
You get it?
Mm.
Kwa hiyo na mke wake anasema Oral alivyotoka kuonana na Yesu, he really changed uso and things changed.
Hakuwa yule.
And brother, I'm telling you, if you meet Jesus, you change totally.
Mm.
You change totally.
Sio yule ambaye watu tumekuzoea.
Hata wewe mwenyewe vitu unavyoweza kuvipenda vinabadilika.
Mm.
Okay, basi baada ya Oral kurudi, mke wake alimpa tabu. Kwa nini Yesu amtokee mume wangu peke yangu? Kwa hiyo akajaribu kufight na kile kitu, lakini baadaye kaona anapata tabu kwa sababu mume wake anafanya kazi, anaponya watu, yuko busy na kazi ya Mungu.
Mm.
Baadaye akasema na ndo kitu ambacho nataka niwape hao wenza ambao waume zao au wake zao ni wachungaji.
Mm. Mm.
Taarifa anayopewa mume wako mke wako kama mchungaji ni taarifa umepewa wewe, kwa sababu wewe na yeye ni mwili mmoja.
Mm. Mm. Moja.
Kwa hiyo kama aliambiwa je, twende tukashuhudie, usimwache nyuma, nenda naye. Labda kama kuna majukumu mengine ya wazazi na amini ya watoto na nini, lakini kama kuna kuomba, ingia naye kwenye maombi.
Mm. Wow.
Akiingia kufunga, ambia baby, naingia na wewe.
Mm. Mimi na wewe.
Mimi na wewe, mwili mmoja.
Kwanza si mwili mmoja?
Mwili mmoja.
Eh.
Ila ukijaribu kushindana na hicho kitakupa changamoto. Kwa hiyo tumalizie na huo mfano.
Ah.
Miaka 30 baadaye, baada ya Oral kuwa ameshamaliza kazi yake ameenda, Yesu anamtokea mke wake.
Mm. Mm.
Na Yesu anamtokea mke wake, haombi hata msamaha kwamba nimekuja miaka 30 baadaye, ulikuwa unatamani unione kabla.
Mm.
Anakuja, Yesu alivyofika akampa maelekezo kwamba fanya hivi na hivi na hivi na hivi, baadaye akaendelea.
Wow.
So you can see. So utumishi kabla ya kuoa ni kitu muhimu sana na ni jambo la muhimu sana. Na nikupe umuhimu kwa nini utumishi kabla ya ndoa pia ni muhimu. Ni kwa sababu unatengenezwa kujua nini ufanye ukiwa baba.
Mm.
Familia nyingi zimeharibika kwa sababu watu wengi hawamsikizi Roho Mtakatifu, hawajakuwa trained kiroho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akipata utumishi kabla ya ndoa ni kitu kizuri kwako wewe dada au wewe kaka ambaye unamfuatilia.
Mm.
Na ukipiga, nikuchekeshe, fanya research. Ukienda club ukakutana na mdada ukamuuliza nani unataka kuoe, jambo la kwanza atakwambia nataka niye mcha Mungu, lakini alipo hapo ni sehemu ya ajabu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu anatamani mtu ambaye anamcha Mungu, kwa sababu hiyo ndo safety place.
Mm.
Kwa sababu wewe ukiwa unaongozwa na Roho inasaidia kujua familia yako inaendaje. Na nikupe tu experience nzuri.
Ndio.
Yaani utumishi kabla ya ndoa inakusaidia wewe kujua hata mwenza wako atataka nini, zawadi gani anaitaka kwa wakati gani, hata kama hajasema.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu anakuambia sasa hivi piga simu bwana. Sasa hivi hebu mtumie hela bwana. Kwa hiyo wewe unayesikiliza ni vizuri uombe kama ni mwenza wako au ni mpenzi wako amjue Mungu kabla, kwa sababu kuna vitu itabidi afanye kwa sababu Mungu amemwamrisha.
Naam.